You cannot become a vision carrier if you don't have a vision. Before God brings a baby, there must be a mother, so that every baby has a mother. I want to speak to you about the mindset of a vision carrier. The mindset of a vision carrier. Give me Habakkuk 2 verses 1. This is what the word of God says. I will stand at my watch and station myself on the ramparts. I will look to see what he will say to me and what answer I am to give to this complaint. Praise the Lord. Unajua Habakkuk was one of those minor prophets, and it came a point Habakkuk alianza kulalamika. Jinsi tu wengine wetu tunalalamika. You serve God. Umejitolea kwa Mungu, but it's like there is no benefit. Wale ambao wanaendelea kutenda maovu ndio wanazidi kunawiri. The people who are doing sin, the people who are committing sin, the people who are living a casual life, those are the people that are prospering. Praise the name of the living God. But Habakkuk came a point and he said, I will stand upon my watch. In other words, I will change my position. I am going to change my position. I am going to come out of my comfort zone. I am going to seek the face of God. So I'm going to stand upon my watch and station myself on the ramparts. These were the places where they used to seek God. I will look to see what he will say to me and what answer I am to give to this complaint. And then the Lord replied, write the vision and make it plain upon the tables, that he may run that readeth it. Bwana asifiwe sana. Habakkuk places himself in a position where he is seeking the face of God, and he wants to know the reason why things happen and why some things don't happen. And the Bible says that God answered this man of God. And the Bible says that God answered him and told him, write the vision. God gave him a vision and he said to him, the vision I've given you, make sure you write it on the tables, and so that the people may run with it. Praise the Lord. Lazima mjue ya kwamba we as believers, the life we live, the vision that we are supposed to live is not a vision that you decide on your own. Mungu akamtokelezea Jeremiah, akamwambia Jeremiah, before I formed you, I knew you, and I had set you apart as a prophet. So ni kumaanisha wewe kama nabii, sio wewe umejiita kama nabii, sio wewe umejiita kama muimbaji, sio wewe umejiita kama muinjilisti. The vision of becoming an evangelist or a prophet or a worshiper, that was decided by God before you were formed. So sio wewe, sio majukumu yako kwenda kukaa mahali Uhuru Park kufikiria what should I do with my destiny. What you are supposed to do with your destiny, you are supposed to discover it. This is something that already exists. Praise God. And there's people in this house bado haujui mwito wako, haujui umeitiwa nini. Unajua mtu akitaka kujenga nyumba, kwa wale wamejenga ama wamekuwa na some idea of the construction, Kwanza nyumba inachorwa kwa karatasi, si ndio? Na mtu anaitwa architect. Sasa huyu akikuja amechora nyumba, ni wewe anasema wewe mwenye anataka kujenga ndiye anamwambia nipatie nyumba ya ghorofa, nipatie nyumba ya 3 bedrooms ama ya 1 bedroom. Sasa architect anaenda anachora nyumba, mwenye anajenga akifurahishwa, anaenda kwa fundi, anamwambia shamba yangu ndio hii, nijengee hii nyumba. Nyumba iko kwa karatasi. This is the vision and I want you to put it now on reality, because our God is the greatest builder, is the greatest architect. Praise God. Your destiny was already determined by God and written down. But we have been called as builders. We are co-workers with God. Whatever you are going to build, whatever God has called you to build, sio wewe unakaa chini unafikiria mimi nitakuwa nini, nikuwe nabii. Kukuwa nabii na involve nini? Twende Nigeria tupewe ring. Sio wewe mwenyewe utakaa chini kuamua. You as the builder, wewe kama fundi, you are supposed to build what God has written down, what the great architect has drawn down. Praise the name of the living God. Sasa ni majukumu yako wewe ujue, udiscover what is your calling so that you can be able to live it. Jesus was a builder. When Jesus came, he says, I'm going to build my church and the gates of hell shall not prevail. The church that Jesus was going to build is a church that he saw. Biblia inasema, I do not do anything but what my Father, what I have seen my Father does, or what I've seen my Father do, that is what I'm doing. Moses was a builder. Lakini hata Musa akienda kujenga tabernacle, hakukaa tu chini afikirie tutajenga namna gani. Biblia inasema Mungu alimuonyesha, enda ukajenge tabernacle inakaa hivi, na ujenge the Ark of the Covenant inakaa hivi. Chochote tunachojenga already it exists. Mwito wako na ofisi yako it already existed. Ni wewe uulize Mungu, what do you want with my life? Why did you call me? The problem is that most of us tuko mbali na Mungu. Hatuwezi kusikia Mungu anasema nini kuhusu maisha yetu. Hatuwezi kusikia Mungu anasema nini kuhusu huduma. There is one thing mysterious with God. He doesn't know how to scream. Biblia inasema his voice is still, small voice. So sasa hii Mungu akitaka kunena na wewe Salome, tuseme Mungu ako hapa katika madhabahu, anasema my daughter, chukulie hii. Umesikia nimekuambia? You cannot hear ukiwa kule, because God doesn't know how to scream. He whispers. That's why kila siku hizi maombi tunaweka weekdays ziweze kutusaidia tumkaribie Mungu, tusikie anasema nini juu ya huduma yangu. Because if you don't hear the voice of God, utachukua mwaka hii 2021 ukisumbuana na Wahindi, 2022 umeenda kwa Wachina, 2023 umerudi kwa Wahindi. Praise God. Inafika after 10 years, then munaanza kusema vanity kama Solomon, because you wasted years and you did not know and discover your calling. Draw near to me, I will draw near to you. So wakati unamkaribia Mungu ndio unaweza kusikia vizuri anasema nini kuhusu maisha yako. Na ukikaa mbali ungojee Mungu to bridge the gap, yeye atangojea ukaribie. Because there is no day that God will yell or scream. Biblia inasema in the book of Proverbs 29:18, where there is no vision, the people perish. Mpendwa, kama utaishi maisha hauna maono, you don't have a vision, haujui ni nini unataka ku accomplish in this life, you will wander. Now the vision comes from the voice of God, from the word that we have read in the book of Habakkuk. Habakkuk alienda kutafuta Mungu, and inside the voice of God Wakati tulikuwa tunaanza, si ya kwamba tulikuwa na pesa nyingi, si ya kwamba tulikuwa na washirika. This ministry, when I was starting this ministry, I was all alone. Praise the name of the living God. Now, when I came and I started praying and asking God, please God, make this place a well of water where men will be coming from east, west, and south and will be drawing water from this well. And whoever drinks from this well, they will never go thirsty. I told God, make this place like a warehouse, like a food store, where men will come, nations will come, and they will get their fill from this altar. Make this place a place where you can reign and rule in our nation. I started calling on the name of God, telling him to make this place the choicest place. Bwana asifiwe sana. Because I wanted to know what is the voice of God concerning this altar. And I thank God because the second Sunday or the third Sunday, ile wakati tulianza huduma, Mungu alishuka. So I began to receive now the voice, the vision from God, which is going to shape my destiny and how I'm going to walk with God. Unaelewa? Because without a vision, without the voice of God over your life, you will wander. Without revelation, who you are, without a vision of who you are and why you are here, you are going to spend years wandering in the desert and eventually you will perish. So a church must have a vision if we are going to take over the city the way God has promised. Because from that moment, the Spirit of God came to every service and he was speaking. He says, I'm going to make this place a solution center. Bwana asifiwe. And our God is not a man that he should lie. And he said, I'm going to make this place, that through this place, I'm going to realign destinies. Mwingine akaniambia, mimi tukiwa hapa tunaomba, nikasikia Mungu anasema nitawashika mkono. Bwana asifiwe. So whatever God has said to us, even if he doesn't have another word, it's enough to push this ministry to her destiny. Lakini bila revelation, bila any voice, bila any word from God, we shall wander in the desert for years without knowing our purpose. So because now God spoke, we became vision carriers. I was talking to you about the mindset of a vision carrier. It was until an angel appeared to Mary and he informed Mary that, lo, you are blessed among women. You are going to conceive. The power of the Holy Spirit is going to come upon you, and you shall conceive a baby. His name will be Jesus. Praise the name of the living God. Then Mary became a vision carrier. So for 9 months, she knew she is carrying a vision that is going to change the world. Kuna watu wengine hapa, sauti ya Mungu ilikuja kwa unabii. Maybe ni kanisa ulikuwa, mtumishi wa Mungu akanena juu yako, akasema na wewe ni mtu mkubwa, na ile unabii alitoa unajua ni ya ukweli. Kuna wengine ni kuota tuliota, ukajiona unahubiria mataifa and you are ministering to nations. Kuna wengine ni vision Mungu alituletea, ukajiona unahudumu mahali. That vision that came into your life, you became a vision carrier. You cannot become a vision carrier if you don't have a vision. Before God gives you a baby, he must bring a woman so that every baby has a mother. Praise God. Before God brings a baby, there must be a mother. I remember like 3 weeks ago, I was speaking to a member of our church. And she was in the hospital, she was delivering a baby. And she tells me, Pastor, nikamuuliza, unasikia aje harufu ya hospitali? Akaniambia, Pastor, I've never been to the ward. I've never slept in the ward. This is the first time. Praise God. Na mimi nilikata simu nikaanza kucheka tu. Huyo mtu alienda hospitalini Because of the vision she was carrying. Kwa sababu sasa masiku zilifika akaenda hospitalini. Bila vision hangeenda. Hivyo ni kumaanisha the vision you carry sometimes dictate the way you dress, the way you eat, the way you walk and where you sleep. Praise God. Huwezi kuwa na mimba, you cannot be expectant na umevaa nguo tight. Praise God. Sijai kuwa pregnant lakini si mtanisaidia. You need something like dira, something free. Ni ukweli. So hivyo ni kumaanisha ile maono umebeba, it determines the way you dress. Hata chakula unapatana na wao kwa soko wakitafuta mawe. Inaitwa odoa. You are craving for stones. Those stones come from our side. Those are the things we supply. Bwana asifiwe sana. You are craving for some things because of the vision you have. Ukiwa na maono hata hapa kanisani utakuja ulale peke yako, ulale Monday, ulale Tuesday, ulale Wednesday. Hadi mzee akauliza, kwani nilioa pastor? Kwani uko aje? But itabidi aelewe. Praise God. Because huyu kwa sababu alikuwa na maono, akaenda kulala hospitalini, ameacha kitanda mahali amelipa rent, ameenda kulala kwa ward kufinyia Manasseh's bed because of the vision. The vision you have will dictate how you walk. Ukienda hospitalini unaonanga wakifanyishwa hapo exercise. Wanaambiwa just exercise. So unapata watu tu wanatembeanga hivi tu kama Mathare. Na waombi eti exercise. Wengine wanarusha ninio miguu. Ukipata kama uko na professional atakufanyia whatever. Inaitwa nini? Massage. All this happens because of the vision. If you don't have a vision, huwezi enda saa hiyo hospitalini. Tunawaambia nibukieni ward. Siku yangu ni 2 days from now. Na wanakuangalia wanaona hakuna. So how can you become a vision carrier and a successful vision carrier? Kwa sababu watu wengi wameabort watoto wao. Kubeba mtoto sio rahisi wapendwa, na sana sana sasa mtoto wa kiroho. Because the moment the voice of God came, the moment the voice of God came on this altar, that I'm going to make this place a solution center. Msiangalie venye tuko. Na wakati Mungu alitokelezea wengine anaona, tukaambiwa hapa, hadi sio hata kwa ndoto na sio kwa vision, na tukaambiwa kanisa tunajenga ya ghorofa. Wengine wakakuja wakatuambia, mimi nikiomba hapa nimeona tuko kwa ghorofa. Praise the name of the living God. This is the voice of God that has been released, and now we have to pick it na tubebe hiyo mimba, na tukicheza we shall abort, we shall miscarry. Sisi sio wa kwanza kuambiwa vitu kama hizo, na wewe sio wa kwanza kuambiwa utaenda kwa mataifa. Kuna watu waliambiwa na wakakufia tu hapa Kitui, na wakakufia tu hapa Makueni, na hata hawakuongoza kwaya. But the voice had come upon their life that you are my servant, I'm sending you to the nations. Walishindwa kubeba ile seed. Hata wao wenyewe wakajiona. Unajiona una minister mahali crusade, watu ni wengi, watu wanaanguka chini. Wengine hata unaona uko na kuna wazungu wazungu hapo. But you are not going to go back to the house. January to December, you are eating and drinking. Alafu baadaye unataka kuzaa. Utazaa kutoka wapi?